Lakini bado karudisha tena kwa Sega na gonga huku. Wanakaa uzuri Utende. Paulo anampiga namba mbili tatu zile. Sababu yetu hapa ni 0-0. Haya, Kakuriswa anakaa uzuri lakini bado.
Ni mashindano ya Mlele Twende na Samia 2025 Ndondo Cup yamehitimishwa rasmi kwa mchezo wa mwisho wa fainali uliozikutanisha timu ya watumishi wa halmashauri ya Mlele dhidi ya Utende FC. Mchezo huu wa kusisimua uliochezwa kuanzia majira saa 10 jioni katika uwanja wa Chamazi uliopo mjini Inyonga ulishuhudiwa Utende FC ikiibuka na ushindi wa magoli 2-1 na kutawazwa mabingwa wa mashindano hayo kwa mwaka 2024.
Haya sasa, ninaomba wote tusogee uwanjani, tusogee uwanjani. Naomba tusogee ndani ya uwanja.
Baada ya mchezo huo, mkuu wa wilaya ya Mlele Alhaj Majid Mwanga amekabidhi zawadi ya ushindi kwa bingwa wa mashindano hayo ambayo ni pikipiki moja mpya pamoja na medali.
Indicator zipo sawa.
Mashindano hayo yaliyoshirikisha timu kutoka wilaya nzima ya Mlele yalianza kutimua vumbi mwezi Mei 2024, ambapo DC Mwanga ameeleza kuwa lengo la kuanzishwa kwake ni kuwaweka pamoja vijana kwa kupitia michezo.
Nichukue fursa hii kuwaambia vijana wa Inyonga, vijana wa Mlele, vijana wa Mpimbwe kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amesharuhusu mikopo, na mikopo hii ile 10% itatoka muda si mrefu. Piga makofi. Mikopo hii tunataka vijana wazalendo wa wilaya yetu wanufaike. Kwa mwanze kujiandaa, anzeni kupasha mdogo mdogo. Msipashe kama simba. Sawa eh? Pasheni kama wananchi. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ashatoa maelekezo ya namna ya kutoa mikopo kwa vijana. Wakati ukifika usilalame. Toka mbele, chukua mkopo, endeleza maisha yako. Washindi wa leo, mmefanya vizuri. Mmefanya vizuri. Mmewapeleka puta watu wenye degree na wamejua maana ya utende. Hongereni sana. Wenye degree, wenye diploma zao wametulia.
Mimi ni Swau Mkatambo.